Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, karibu. Hii ni hashtag. Jina langu ni Issa Nguchuke, nipo na Idris Mwaita. Leo ni tarehe 26 mwezi Agosti 2028, Jumanne nzuri kabisa, tukiwa ni tarehe 3 sambamba kabisa mwezi wa Rabii al-Awwal mwaka 1447, mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio alizaliwa ndani yake, lakini pia ndio mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki ndani ya mwezi huu, lakini pia ndani ya mwezi huu ndio mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Yote hayo unataka kuyafahamu, mtafute mufti wetu Mwinyi.
Shekhe, naona unatupa madini. Hongera. Safi sana.
Sasa nimwambia kutafute wewe make
Sisi tumeshapata. Mimi ya madini sina.
siku moja acha nikupe mkasa. Siku moja tulikuwa tuna mwalimu wetu mmoja tunamwamini sana, yani tunajua huyu hawezi kukwepa mambo ya dini dini. Sasa tulikuwa tumechelewa kuswali dhuhuri, tumemkuta yeye anaswali. Sasa unajua sisi Waislamu tuna utaratibu, mkimkuta mtu anaswali mnaunga jamaa.
Ndio.
Tukafika tukamgusa shekhe atuswalishi. Shekhe akafungua swala akasema kila mmoja aswali kimpango wake. Mfikia sasa nikawabebea dhambi zenu nyinyi.
Na mtazamaji, karibu sana. Ni hashtag kama ambavyo ametoka kueleza ndugu yangu hapa Issa Nguchuke. Na kama ambavyo unafahamu, kila inapofika siku ya Jumanne tunakutana hapa kuweza kujadili mengi ambayo yameweza kujiri kupitia mitandao ya kijamii. Na kama ambavyo tunafahamu, sisi tunachukua yale ya muhimu na kuyaleta hapa na kuyachakata na kuangalia kwa namna gani ambavyo tunaweza tukajifunza nayo na kwa kuelimika, lakini pia tunaweza pengine ikawa ni sababu ya kukatazana, pengine kama kuna jambo ambalo limekuwa na sintofahamu ama kueleweshana.
Kweli. Kabisa.
Lakini katika baadhi ya mida tunakuwa na baadhi ya watu ambao wanatatua matatizo hayo. Tukija na tatizo hapa, tunaweza kuwa na mwanasheria, mwanasaikolojia, kama ni tatizo la kidini tunamleta shekhe hapa, ama tunazungumza naye kwa simu, anatokea jambo hilo sawa. Kwa hivyo ni njia nzuri ya sisi kutazamia yale ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii na kuyaleta hapa na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaweka sawa na jamii ikazidi kunufaika na hicho ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hivi leo yako mengi sana ambayo yameweza kutokea huko, na kubwa kuliko tunaanza na hili.
Kabisa. Na tunafahamu UMATA ni umoja wa maimamu Tanzania, yani maimamu, maustadhi. Nikisema mabilali ni wingi, wingi wa bilali ni nini?
Mimi sijui. Wewe si ndo shekhe?
Hiyo si Kiswahili. Waadhini, wanajiswala, lakini pia maustadhi wa madrasa na mashekhe kwa ujumla, wote huwa wana umoja wao, ambao huu umoja wao ndani yake kunakuwa kuna baadhi ya mambo ambayo wao wanashughulikia, kama ilivyokuwa umoja wa wafanyakazi Tanzania, umoja wa walimu, umoja kama hivyo si wa waandishi wa habari. Zipo kadhia nyingi sana au taasisi nyingi sana ambazo hizo zinakuwa zinakusanya watu wa aina fulani ambao wao haki zao zinakuwa zinazungumzia. Sijawahi kuona umoja wa vijana wa Africa TV upo?
Umoja wa Africa TV? Hapana. Hapana, tutauanzisha.
Itabidi uanze.
Tuanzishe. UMATA bana, mimi nimekuwa nikilisikia sana, lakini katika utekelezaji kuliona macho kwa macho umekuwaga ni kama hafifu hivi.
Kama hafifu.
Lakini naona hivi karibuni, siku za karibuni limekuwa na mwamko mkubwa hasa kwenye kuchagiza amani.
Kabisa katika kuchagiza amani.
Watu wengi wanapata kusikia UMATA, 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 UMATA. Na hii imekuja kulingana na hali ambayo tuko nayo hii leo. Na mimi nimepongeza sana baada ya kusikia hili ambalo limefanyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye ambaye alikuwa kipaumbele katika hili.
Alikuwa mgeni rasmi katika
Kwa hivyo nadhani tutapata kuelewa kikubwa hapa na watazamaji watapata kuona kitu ambacho kimefanyika na tuseme ni viongozi wa dini.
kabisa. Nilifurahi kuona walikuwepo baadhi ya wakuu wa taasisi tofauti tofauti. Alikuwepo Sheikh Ndauga, rais wa Hayatul Ulama, alikuwepo rais wa The Islamic Foundation Arif Nahdi, alikuwepo Kopo Sheikh Kipozeo alikuwepo, nilimuona. Lakini pia Alikuwepo kuna huyu mmoja kati ya watu maarufu sana, Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation.
Shehe langu sio mwenyekiti, ni rais.
Na walikuwa wanamchokoza chokoza, yani nilitamani kama tungepatapata zile video walizokuwa wanamchombeza chombeza, wanamchokoza chokoza kila wakizungumza mambo ya fatwa fatwa, watu walikuwa wanaogopa maana wasiende mbali, wanajua shehe atamaliza siku ya Alhamisi kwenye fatawa. Sasa bwana, hawa mabwana walikusanyika wakiwa na jambo lao kama kauli mbiu ya baadhi ya makongamano na mikutano tofauti tofauti sasa hivi imekuwa ikichagiza au kushinikiza watu, kuwashajiisha watu kuhusiana na swala zima la amani, kuifahamu amani na umuhimu wake na yote yale yanayohusiana na amani. Kwa hiyo ulifanyika mkutano ambao katika ukumbi wa Diamond Jubilee ambao mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Tupate kusikiliza story hii ili tuweze kuzungumza kwa pamoja na watazamaji wetu.
Sawa, story bwana inasema kama ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan juzi Agosti 24, 2025 amefungua kongamano la amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 ulioandaliwa na Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Kongamano hilo limefanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam na limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini pamoja na wadau wa amani nchini Tanzania.
Sawa sawa. Bila shaka hii story hii na video ambayo tutakwenda kuitazamia.
Kabisa. Mheshimiwa Suluhu Hassan alipata nafasi ya kuzungumza kama ilivyo kawaida kwa mgeni rasmi, na mwisho alizungumza juu ya masala mazima ya amani. Na sisi bwana, kuna mambo mengi ambayo sisi tunayo ambayo yanaweza yakahamasisha au ni moja kati ya sehemu ambazo zinahamasisha amani. Kuna vyombo vya habari, kuna viongozi wa dini, lakini pia kuna wananchi kama wananchi. Yaani hizo sehemu tatu na serikali. Hizo sehemu nne hizi ndio ambazo zinaweza zikaleta amani au zikasababisha amani itoweke.
Kutoweka.
Kwa mfano kama serikali na taasisi zake, useme si jeshi la polisi na vitu vingine, ikiamua kusimamia vizuri amani, maana amani itakuwepo. Lakini ikizembea, ikipuuza, amani itatoweka. Wananchi hali kadhalika, viongozi wa dini hali kadhalika, na hii ya mwisho nimesema waandishi wa habari na wenyewe ndio sehemu ya msingi sana.
Waandishi wa habari.
Kama unakumbuka siku tulikuwa tunapiga story kuhusu Rwanda.
Ambao ndio kina sisi hao.
Yani sisi tukifanya pu
Maanake sisi tunasema ndimi zetu ndio ubaya wetu, kwa sababu sisi kazi yetu sana ni kuzungumza.
kabisa kabisa ni kuongea
Kwa kama tutatumia ndimi zetu vibaya, maanake ni hatari zaidi. Kama ambavyo tuliona taarifa ya wiki iliyopita ile tulisoma kwamba mwanahabari ndio mtu ambaye anaweza akazungumza kitu na kikaenda zaidi.
kabisa, kinaweza kaenda viral sana
Na hii ndio inasababisha pia ima kutengeneza ama kubomoa.
au kuharibu kabisa.
Kwa bila shaka nadhani tumsikilize mheshimiwa.
Mheshimiwa alikuwa nayo ya kuzungumza, tukamsikilize. Tutakaporudi hapa nadhani tutakuwa tumenufaika vizuri kwa yale ambayo aliyazungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hivyo basi nchi yetu kwa uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa 7 toka nchi yetu iingie kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Hivyo ni sahihi kusema kuwa hadi sasa tumeweza kujenga utamaduni wetu wa kidemokrasia ya uchaguzi, na sehemu muhimu ya utamaduni huo ni kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na huo ndio ujumbe wangu leo, tuendeleze utamaduni wetu wa kutunza amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na baada ya uchaguzi. Ndugu viongozi, kwa kawaida kote duniani kipindi cha uchaguzi hupandisha joto la kisiasa nchini. Pia kwa baadhi ya nchi kipindi cha uchaguzi pia huongeza tishio la uvunjifu wa amani. Ila tulichojifunza kwa wenzetu ni kuwa hili halitokei kwa bahati mbaya, linatokea kwa sababu wapo wanaotafuta kutumia kipindi hicho kama mwanya wa kuvuruga amani, na hawa wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Nje ya nchi ni wale wanaohisi kwamba wakituvuruga Yale wanaoyatamani kuyafanya ndani ya Tanzania, tukivurugana pale watapata mwanya wa kuingia na kuja kuyafanya yale wanaoyatamani. Au labda watapata kubadilisha uongozi wa nchi, waje wale ambao hawakujengwa na misingi ile tuliyowekewa na wazee wetu waliotutangulia wakati wa uhuru, waweke wao ambao wanaweza wakawaweka mawazo yao kichwani na wakaweza kuendeleza nchi kama wanavyofanya katika maeneo mengine. Lakini wale wa ndani, kuna wawili wanaotumika na hao wa nje, lakini kuna wale ambao wanahaha kwa uchu wa madaraka na ulwa. Ameomba, amekosa. Kwa nini nikose? Kwa nini yule na sio mimi? Hao nao ni wavunjifu wa amani. Lakini ukiangalia kwa undani, hatuna imani, kwa sababu imani ndio inazaa amani. Wale wenye imani ya dini iwe yoyote ile, akikosa anamhidi Mungu, anasema Mungu hajataka mara hii, yani jipange mara nyingine. Lakini asiye imani ndio huo ugomvi, kwa nini? Lakini pia ngoja nichupie mti huu, labda kupitia mti huu naweza nikalipata lile tunda. Kwa hiyo unamkuta anachupia mti huu, mti ule, mti ule, ili kutafuta madaraka na ulwa. Wenzetu wanasema when the power of love overcomes love of power, tatizo linakuwepo. Yaani uwezo wa kupendana, upendo wa kawaida unapozidiwa na upendo wa madaraka na ulwa, lazima kuwe na tatizo. Na hiyo ndio hali ambayo tunaiona hapa ndani kwetu. Niwaombe sana viongozi wa dini, tufundisheni imani, tujazeni imani, tujazeni uungu ndani yetu, ili ukipata useme alhamdulillah, ukikosa useme alhamdulillah, na utafute njia nyingine ya uungu ya kutafuta unalolitaka. Tujazeni hayo.
Naam, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni amiri jeshi wa nchi ya Tanzania, lakini ndio rais wetu wa Tanzania ambaye ametoka kuzungumza hapo, na tumepata kusikia akizungumza mengi, lakini katika nukta nilizozinukuu amegusa sana viongozi wa kidini kuhakikisha kuimarisha amani na kutunasii zaidi, sisi ndio ambao tunaweza kuifanya nchi kuwa tulivu kwa sababu ya nyoyo za kiimani.
Samia Suluhu Hassan. Kabisa.
Kama zitatuingia maana tutaelewa maana ya amani. Lakini pia amewagusia sisi wanahabari.
Kabisa. Unajua miongoni mwa vitu vya muhimu sana ambavyo sisi tuseme asilimia kubwa wengi sana tunakuwa tunavikosa tunapokuwa tunaenda kwenye nyumba za ibada, huenda tukawa tunavikosa, maana unajua misikiti nayo pia inatofautiana, ni zile hutuba ambazo zinaendana na ule wakati. Yani unajua tunasema dini yetu sisi, unajua miongoni mwa maneno ya Mtume wetu anasema kwamba dini yetu sisi Waislamu imeanza kuwa ni ngeni na itaendelea kuwa ngeni kama ilivyoanza.
Sahihi, sahihi.
Yani mwanzoni ilivyokuwa inaanza, wale waliosilimu kwenye Uislamu walikuwa wanaona mbona haya mambo ni mageni, na bado itaendelea kuwa ngeni kama jinsi ilivyoanza. Sasa sisi uoga ule ugeni ugeni tunaokosaga kwenye hutuba. Yani tumezoea kukutana na zile hutuba ambazo zimezoeleka kila siku, yani uliosikia wiki hii ndio wiki hii wiki hii. Kwa mfano kama ushakusikiliza hutuba kama za Sheikh Rusaganya, na hutuba ambayo ni mpya mpya yani.
Shaka langu.
Yani kila wiki yani kuna hutuba mpya yani.
Tuna
Vijana hamjajielewa.
yani na huu ni mfano mzuri wa hutuba za Sheikh Rusaganya, kwa sababu mara nyingi hutuba za Sheikh Rusaganya na hutuba za Sheikh Nurdin Kishki unasikia kila wiki inakuja nukta ambayo inaendana na wakati.
Hutuba kabisa yani inaendana na wakati, unaona
Yaani kuna janga ambalo lipo, basi Sheikh anapanda kwenye mimbari na analizungumzia, na analizungumzia kisheria lipoje, na katika Qur'ani lipoje, na anatoa na dalili zote.
kabisa.
Hata ukitazama na Sheikh Rusaganya ni vile vile anazungumza kitu ambacho kinatatiza jamii kwa wakati huo. Kwa mfano juzi alikuwa na tuna hutuba ya Sheikh Rusaganya ambayo ilikuwa inasema vijana hawa wawili wanateseka kwa mali ya urithi.
Vijana.
Ni jambo ambalo vijana hawa wanateseka na mali ya urithi. Hili jambo limetokea, ni story ya kweli. Kwa hiyo shekhe analitolea kwenye mimbari na wengine wajifunze. Na shekhe baada ya hutuba nikamuuliza shekhe, mbona hii kitu iko hivi? Akasema ni kwa sababu hili jambo lipo na watu wengi wanagombania mali za urithi, lakini hawajui matatizo ya urithi wenyewe. Kwa mara nyingi sisi tunagombania afu tunakuja kututesa.
Exactly.
Kwa hapa tuko tunazungumzia amani. Na jambo ambalo linatufanya tuzungumzie amani ni kwa sababu ya uchaguzi mwezi wa 10.
Kabisa. Na wengi sasa hicho kitu kimekuwa kinakosekana, yani kwenye hutuba tofauti tofauti. Yani unakuta hutuba inazungumzia tukio ambalo haliendani na wakati wenyewe. Yani hatusemi, unajua tatizo la wengi sana. Kwa mfano mimi nitakupa mfano. Kuna story ambayo iliwahi kutokea kipindi kile cha yule mwanachuoni ambaye ni maarufu sana katika Uislamu, Imam Bukhari. Yeye alikuwa anashajisha sana Waislamu wafanye utafiti juu ya hizi hadithi ambazo zinasemekana ni maneno ya nini? Ya Mtume, kwa sababu kama watu wakiyapuuza, nyumati zinazokuja watakuja kusomewa hadithi dhaifu na itakuwa mtihani, maana Mtume atakuwa anafanyaje? Anasingiziwa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanamsema, bwana huyu anataka kutuletea mambo mapya yeye. Lakini sasa ukiangalia kiuhalisia, sisi leo ndo tunafaidika. Yaani wewe mwenyewe unasoma leo hadithi za Mtume sahihi kwa sababu ya huyu mtu ambaye alipambana hivyo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuna haja ya makhatibu. Nakumbuka hata kuna kipindi fulani hapa Tanzania iliwekwa kozi ya makhatibu msikitini. Na nadhani mpaka sasa hivi nadhani itakuwepo, sina uhakika iko sehemu gani, lakini
Hata sisi tulishawahi kufanya kongamano la maimamu na walimu wa madrasa.
la maimamu hiyo. Yani unajua ipo haja ya wao kuambia kwamba mnatakiwa bwana mwe mnakuja na vitu vipya msikitini. Nendeni na wakati.
Sahihi.
Yani huwezi kuanza kuzungumzia habari za kiyama wakati kipindi hiki ni kipindi ambacho inahitajika kuzungumziwa amani.
Sisi nakumbuka pia tushawahi kufanya semina ya mashekhe wakubwa na maimamu hapa kwetu Africa TV, na semina hii ilikuwa inagusa wao kuingia mitandaoni, kwa sababu tuliona mitandaoni kumechafuka sana, mambo ya hovyo, yani mambo yasiyoeleweka ndio yako zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Alafu tuna mashehe wengi
Hawawezi kutumia hiyo mitandao.
sasa kwa nini mashehe wasiingia maeneo?
Kwa nini wasifundishwe?
Na kiukweli angalia sasa hivi ukiingia kwenye mtandao wa kijamii utakutana na mawaidha, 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 Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani.
Tena mashehe wenyewe wanajirekodi.
Asante. Manake sasa tumekuwa tunabishana sasa.
Mashehe wenyewe wanajirekodi.
Kheri inaingia, wanaweka shari na sisi tunapeleka kheri ili na wale ambao wanafuata kheri basi tuwalinganie huko huko.
Muhimu sana, yani muhimu sana Waislamu wawe wanaenda na huo wakati. Yani mtu kuna mmoja kati ya walimu wangu alisema hivi, wewe unataka unasema kwamba bana, unajua hii serikali iliyopo madarakani mimi siielewi.
Sawa sawa.
Alafu wewe hata huko kwenye kupiga kura uende kupiga kura. Sasa wewe unataka basi nenda mwezini unayemtaka wakati utaki.
Utampataje mtu na utapataje mtaka wakati hata kupiga kura hujapiga?
Yani sasa ndo hapo mtihani.
Inawezekana hata hiyo kura yako moja ambayo ulikuwa unaidharau kwenda ndio ingemfanya mabadiliko kabisa.
Ingefanya mabadiliko. Yani unalalamikia mbunge wakati uko unaweza kwenda kupiga kura, unalalamikia mwenyekiti wakati uko unaweza kupiga kura.
Sahihi.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kubadilika, akili zao ziweze kwenda tofauti. Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni story namba 1 ambayo ilikuwa inamzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwepo kama mgeni rasmi katika mkutano wa Umoja wa Maimamu ambao ulikusanya taasisi tofauti za Kiislamu. Bana, kulikuwa kuna taasisi, kulikuwa kuna Bohora, sio kulikuwa kuna wale nani wale wanavaga vilemba,
Mimi siwajui.
Tabligh walikuwepo.
Mimi kwenye mambo ya ushehe wote kuachia wewe.
Oh. Sawa, story namba 2 bana ni hii hapa iliyopo hapa mbele yetu ya kuhusu masuala ya mapato. Kuna watu bana wanakwepa sana kodi. Wapi watu wanakwepa sana ndugu yangu.
Anasema meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Dodoma Bwana Pendolake Elinisafi siku tatu zilizopita alifungua semina kuhusu mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha mwaka 2020/25 kwa 2026 katika ukumbi wa The African Dream. Semina hiyo ililenga kuongeza uelewa wa walipa kodi, kuimarisha ushirikiano kati ya TRA na wadau wa kuhamasisha ulipaji sahihi wa kodi. Huko Dar es Salaam, Kamishna Mkuu wa TRA Bwana Yusuf Juma Mwenda alizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa wakurugenzi waendeshaji wa makampuni ulioandaliwa na ushirikiano kati ya TPSF na TRA, akisisitiza ushirikiano wa serikali na sekta binafsi katika kuongeza mapato.
Unaona sasa haya ni miongoni, unajua kuna kitu kimoja nilikuwa nilikinotice, yani nilikipata kutoka katika hii issue.
Ili
Ni kwamba kuna ndio hiyo, unakumbuka kuna siku moja tulikuwa tuko tunajadili hapa, unasema kuna serikali kuna kitu fulani kama bado haijagundua kwa sisi. Unajua sisi ndo wenyewe. Yaani sasa kama vile mimi na wewe Mwinyi tukae tuzungumze na mtu anayetutatulia shida zetu kama vile hatujui yani. Yaani kuna kitu kama vile ilikuwa haijakishtukia. Sasa hivi ndo kama vile imeanza kushtukia kwamba unajua hawa wabongo bana hawafahamu baadhi ya mambo, tunahitaji kuwaelimisha.
Ni sahihi kwa sababu nakumbuka wiki hii, sikumbuki ilikuwa ni lini, kulikuwa kuna mjadala unaendelea kwenye wakati tuko mahala tunafanya mjadala fulani, nikaingia tu ghafla story hii kusema kuna watu unajua mtu analalamika kwamba ameenda kutoa bidhaa amekatwa makato makubwa sana.
Yaani
Bwana mmoja akasema, akamwambia sio makato makubwa, akamwambia unadhani shule sasa hivi zilizoendelea elimu yetu imekuwa bora kwa kiwango kikubwa tofauti na miaka ya nyuma. Mahospitali yalikuwa hayana dawa, na sio mahospitali tu hayana dawa, tulikuwa hatuna hata zahanati za maana. Sasa hivi kuna zahanati kila wilaya, sijui nadhani. Unadhani hizi zote ni kwa sababu gani? Sema ni kodi ambazo tunazilipa.
Kodi ambazo tunazilipa
Kwa hiyo anasema kwa mtu mwenye uelewa mdogo, maanake ataanza kujiuliza yeye anakatwa tu kodi, lakini si kwamba kodi tunazokatwa basi zinaenda kwa familia ya rais, basi rais angekuwa ni bilionea.
ingekuwa ni bilionea exactly.
Lakini kodi tunazokatwa zinarudi kwetu pia, zinatengeneza barabara, zinatengeneza miundombinu ya umeme, zinatengeneza masuala ya shule, zahanati, zinalipa walimu, zinalipa madaktari, wanaotulinda watumishi.
Yaani zinalipa walimu, madaktari, manesi, watumishi wa umma.
Sawa?
Exact. Yaani kazi yote ni kazi. Sasa kitu ambacho mnaona wananchi wengi hawana ni huo, yani uelewa wa kuhusu mambo ya kodi. Yaani ipo haja ya TRA kuendelea na hili jambo ambalo wamelianza mitaani kuelimisha watu.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Watu wanakimbia kulipa. Wewe unasema hivyo? Watu wanakimbia kulipa. Mtu si anakuwa anamiliki duka, labda sema anauza labda.
Nimeshawahi kuiona hiyo.
Mtu anakimbia.
Wakiona wale jamaa wa TRA wanakuja.
Lakini yule mtu akielimishwa huenda akaelewa kumbe kuna umuhimu wa kufanya hivi. Yaani hata ule uchungu wa kutoa hela kuona kama kulipia kodi hivi ukawa haumuumi yani. Yaani akawa anaona kwamba
Na mfanyabiashara wangu hapa ofisini.
Meoga anakimbia. Mungu atuepushe.
Inabidi naye tumuulize kwamba akiona zile jezi huwa anafunga maduka anakimbia ama vipi?
Hebu tumueleze. Huwa unakimbia au unalipa?
Ehe.
Kuna haja ya Watanzania wengi waelewe kwamba kodi hizi ndo ambazo zinaendesha miundombinu, michakato mizima ya serikali kufanya kuweza kuendeleza kila kitu. Kila kitu kinaendeshwa na kodi zetu ambazo sisi wenyewe tunazilipa. Watoto wetu
Tukilalamika umeme unakatika na ukiambiwa mitambo inasumbua, manake ni zile fedha ambazo tunakatwa ndo zinaenda kuimarisha yale maeneo. Kwa hiyo tusipende kulalamika sana. Wakati mwingine hii TRA wafanye jitihada za ziada katika kuliendeleza hili, kwa sababu wakiwa wanalifanya hili litaleta muamko na watu kuelewa. Unajua tatizo ni kwamba mtu hajui, ndio maana anakuwa na shida nyingi. Lakini kama analielewa jambo analolifanya, ili linalomkuta, amekatwa kodi, anajua sasa kodi yangu mimi inaenda wapi, na kwa uelewa wake mpana, naangalia sasa. Cha ajabu, mara nyingi ambao tunalalamika kwenye swala la kukatwa kodi kubwa ni watu ambao bado tuko kwenye kipato cha chini.
Cha chini, exactly.
Kuna watu ambao wanatoa hela nyingi. Kuna mtu anaingia bandarini, kodi yake anakatwa mpaka milioni 200, 300. Lakini kwa nini halalamiki?
Kuna siku
Kwa sababu anajua anachokileta kwenye kodi ya milioni 300 na yeye kuna hela nyingi anapata. Kwa hiyo kukatwa kodi sio tatizo. Ila je, anayekatwa ni nani na anauelewa na kukatwa huku kodi?
Anayekatwa ni nani? Kabisa. Nilikuwa siku moja namsikiliza mmoja kati ya mabwana alikuwa anazungumza kuhusiana na mambo ya kodi, akasema kwamba miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa watu kukatwa sana kodi, yani huenda ukaona au yani ukaona kwamba hela yake inaisha sana kwenye kodi ni Marekani. Lakini ni nchi ambayo inaonekana na uchumi wa juu, sio?
Ndio.
Kwa sababu wananchi wake wanafanya kodi, wanafanya kazi, mtu anafanya kazi mara kazi tatu, aina tatu kwa siku hii, kwa siku moja, na hizi kazi zote kuna namna anazilipia kodi.
Siku moja.
Kwa ina maana ajira zinaongezeka sana kwa sababu na ulipaji kodi pia ni mkubwa sana.
Ni mkubwa sana.
Kwa hiyo ule uwanda unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Laiti natamani mimi sana kia Mungu, natamani sana sehemu za vijijini huko TRA waende wakaelimishe watu. Yaani ipo haja. Hata kwenye media hizi lazima zifanye media, yani media tours kwetu.
Kabisa kabisa.
Kwa mfano sisi hapa zipo, wapo haja ya TRA kuja kwenye taasisi hata za Kiislamu, television za Kiislamu, television za dini. Tuna watu ambao wanatusikiliza. Waelimishwe, watu waanze kuelimishwa kwanza. Wakishaelimishwa baadaye mengine anaweza akafuata. Sasa kulikuwa kuna huyu kamishna wa serikalini ambaye yeye alikuwa anazungumzia kuhusiana na hii kadhia kwamba wale wanaokwepa kodi na vitu vingine itakuwaje. Kwa hiyo twende tukamsikilize alafu utasikia.
Hukumu imefika.
Na mwisho tumezungumza namna gani tuwaelimishe wale ambao wanakwepa kodi wasikwepe kodi. Wapo wengi na tumesema tutaanza na wale wakubwa wakubwa. Wapo wanaofanya biashara kubwa wanakwepa, na wakiwemo na hawa baadhi yao kwenye viwanda. Tutawapa elimu, lakini wale ambao hawatakuwa na sisi tutatumia sheria kuchukua hatua. Na mwisho kabisa nimewaambia mapambano dhidi ya wakwepa kodi hayamlengi mtu anapotoka. Hatutafuti mtu anatoka nchi gani. Yoyote yule anayekwepa kodi akiwa anatoka nchi yoyote au anatoka ndani ya nchi yetu, sheria za kodi zipo, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria za kodi. Kwa hiyo tunapochukua hatua kwa mtu wa origin fulani ya nchi, hatupambani na hiyo nchi, tunapambana na mkwepa kodi na mtu anayevunja sheria za nchi yetu.
Umeona sasa kwamba yeye anasema hatupambani sisi na nchi au tupambani na vipi, tunapambana na mtu yule ambaye anaenda kinyume
Na sheria.
na kule kulipa kodi. Na watu wengi wanahisi, mtu anahisi labda kwa sababu mimi ni Mkenya nimeenda Tanzania ndio maana nafanyiwa hivi, labda kwa sababu si ni Mchina labda ndio maana yuko hapa, Wachina labda ndio wanafanyiwa tu. Yoyote yule anaweza akakutana na mkono wa sheria, kwa sababu mwisho wa siku wewe unakuwa unarudisha mambo nyuma, na ukirudisha mambo nyuma na ushakuwa unaelimishwa inakuwa ni mtihani. Lakini mimi nilikuwa naiomba serikali na kupitia TRA iendelee kutoa elimu kuhusiana na masuala ya kulipa kodi. Yaani watu wengi bado hawajajua, hata hao tunaoita wafanyabiashara wakubwa hawajui.
Hawajui.
Mtu unamkuta analalamika mpaka
Wafanyabiashara wakubwa kinachowakuta wanalipa kwa sababu wao ni rahisi zaidi kukamatika. Kwa sababu wao wanafanya biashara kubwa, kwa hiyo usipolipa kodi ni rahisi kukamatwa na kufunguliwa kesi kubwa. Lakini tofauti na hawa wadogo wadogo ambao wa mtaani wanakimbia. Mtu kafungua kiduka chake tu hapa, kodi yake pia shilingi kadhaa, lakini pia anakimbia kimbia. Hawa wengi wanakimbia, lakini wale wakubwa ni ngumu sana kukimbia, kwa sababu utahamisha biashara yako kubwa, biashara ambayo umeiwekeza kwa gharama kubwa, utakimbia kwa sababu ya kulipa kodi. Kwa mara nyingi wanalipa, lakini sio kwa sababu wanajua.
Na hata kama ikitokea kwa mfano kodi zikizidi, mfano zikizidi, utashindwa kujitetea kwa sababu yani hata hujui. Yaani hata hujui, unashangaa tu vitu vimepanda bei, mara sukari imepanda bei, ngano si imepanda bei.
Sahihi.
Hujui chochote afu ni mfanyabiashara. Yaani hivyo vitu ni muhimu sana kuvielewa. Unatakiwa uelewe haki zako, unatakiwa uelewe kitu gani ambacho unatakiwa ukitoe ukiwa na kiasi gani, vitu usikwepe, yani kuwa muwazi. Mimi bana niliwahi kupanga nyumba moja, nitakwambia. Ile nyumba nilipopanga nilikuja kuhama.
Aha. Ah.
Nilivyohama mwenye nyumba akanipigia simu siku moja. Akanisalimia tu, bana kijana mimi nimekukumbuka sana. Nikamwambia sawa mzee, nashukuru bana. Lakini nikawa sielewi huyu mzee mimi sijakutana naye miaka 5 na nilikuwa nimepanga. Kanipigia anataka nini? Mbona kama vile maki yule mzee sio mwenzetu katika imani, kwa hiyo ni mtu fulani wa maji sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikajua anataka hela kanywa maji. Mwanae baadaye nakuja kuongea naye jioni, ananiambia mzee bwana, tulikuwa tumekaa naye tunapiga story, akasema amekukumbuka. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu wewe ulikuwa muwazi. Yaani ulikuwa kwamba ikifika labda miezi ya kodi imeisha, bana mzee mimi sina, nitakupa tarehe fulani. Ikifika ile tarehe unampa exactly. Yaani ulikuwa humcheleweshei, na kama huna unamwambia sina, nitalipa hivi. Kwa ule uwazi wako ulikuwa ni tofauti na wengine. Wengine walikuwa waongo ambao wameshakuja kukaa hapa. Walikuwa wanamdanganya, wanampiga kono, unaona sasa. Kwa uwazi
Kwa hiyo uwazi wako ukakufanya ukaaminika zaidi.
kuonekana ni mtu wa thamani, na maana unaweza hata ukafanya na ndio kitu ambacho hata mtume wetu sisi kilifanya apendwe na ambao tu sio Waislamu. Kwa sababu mtume alikuwa paka anaweka, nilikuwa nilifanya kipindi na Sheikh Babu siku ile, kipindi cha mwanzo mpya. Nikafurahi sana kwenye point yake alipofika akasema kwamba Hata wale ambao walikuwa wanamchukia, waliopanga kumuua siku anahama, baadhi yao wakati wanapanga kulifanya lile tukio, Mtume wakati ndo anahama, hazina zile pesa zao na baadhi ya vitu ambavyo waliviweka kwa Mtume kwa kumwamini kwamba hawezi kuwadhulumu, alimwachia Ali akamwambia, bana, hivi vitu utafanyaje? Utawarudishia watu haki zao. Akamwambia sasa wewe piga taswira tukio kama hili. Yaani mtu kama huyo ambaye wanamchukia kwa sababu ya imani yake, lakini bado walikuwa wanamwamini kwa sababu ni mwaminifu. Unaona uwazi ulivyokuwa mzuri.
Sio sisi. Mtazamaji, ni stori zetu mbili hizo. Tumetoka kusikiliza story hapa ya rais katika akiwa na amealikwa katika umoja wa Waislamu ambao ni UMATA, na ambao walikuwa wanazungumza zaidi ya amani, lakini pia umekuja hapa tumezungumza story yetu ya pili ambayo ilikuwa inagusa zaidi katika watu ambao wanalikimbia kulipa kodi, na bila shaka hilo elimu imeanza kutolewa na natumaini kwamba elimu hii itaendelea kutolewa zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kwa taarifa zaidi kwamba UMATA ni umoja wa maimamu
Inshallah. Umoja wa Imam Tanzania, UMATA.
Tanzania. Sawa sawa. Kwa hivyo inatupa nafasi ya kwenda story namba 3
Kabisa, story namba 3.
ambayo ni story
Vyombo vya usalama mkoa wa Tabora na wilaya ya Urambo vimeanza operesheni ya kuwasaka popote walipo watu wasiojulikana waliomuua mlinzi wa soko la Usoke lililopo wilayani Urambo, Bwana Nasoro Mgalula, kisha kumchoma choma na kitu chenye ncha kali kwenye macho yake na kuiba vocha. Pigia mstari vocha, simu na fedha katika baadhi ya maduka ya soko hilo, ambapo watu hao wametakiwa kujisalimisha haraka iwezekanavyo kabla mkono mrefu wa serikali haujawafikia.
Zamani nilikuwa nikisikia neno mkono mrefu wa serikali, nilikuwa najiuliza mkono ni mrefu wa aina gani?
Mkono
Kumbe
wewe unauliza huu mkono vipi?
bwana ni kwamba hauna pa kujifichia. Yaani ukiwa ndani ya nchi, serikali ikiamua kukutafuta, kukukamata ni sio kitu cha wao kupata tabu yani.
Mkono kabisa. Ni mambo ya intelligence, yani ni mambo ambayo kiuhalisia huwezi. Kwa sababu unajua ni sawa kama vile, sio nikutolee mfano gani au tutoe tu mfano rahisi, ni sawa kama vile mzazi wako akiwa anakuambia kuhusu jambo fulani, alafu wewe ukawa unamgomea. Yaani yeye anaona matokeo yake kwa sababu tayari miaka 18 iliyopita yeye alikuwa kama wewe, au miaka 30, unaona
Sahihi. Sahihi kabisa. Yaani yes, yani kwamba kitu unachokifanya leo yeye amekifanya miaka 20 iliyopita.
iliyopita. Kwa anapokupa tahadhari anajua anachokifanya.
Kwa hiyo sahihi kabisa.
Kwa hiyo ina maana hata serikali pia inakuwa na uzoefu na mambo kama hayo.
Kabisa.
Mambo sio ya kigaidi, mambo sio ya uhalifu. Wapo watu walipita kabla yako. Hata hao ambao wameingia katika kuitumikia jeshi la polisi wamesoma, na katika kusoma kwao ina maana wanakutana na nyaraka ambazo au wanakutana na maelezo ambayo ni experience ya watu waliopita kwamba ulifanyika upelelezi hivi na hivi na hivi ikafanyika hivi.
Sasa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana. Sasa hawa mabwana, mimi kitu ambacho walichoniacha hoi ni kwamba kuna kuiba na kuna kuondoa uhai wa mtu.
Sasa kwenye kuiba, ukizuiwa kuiba, kukiwa kuna mtu yoyote kakatiza hapa kwenye mission yako, manake huyu atakuwa anafanyiwa plan B.
Kwa kuna purukushani zamani. Sasa kumuua,
Sasa unadhani kwamba wangemwacha, si wangekuwa wamewaharibia?
ungemfunga hata kamba basi kumhurumia jamani. Kuondoa uhai wa mtu. Unajua Mwinyi, mimi kinachonifanya niwaze ni kwamba unapoondoa uhai wa mtu unatakiwa uelewe kwamba huyu mtu nyuma huko ana watu. Yaani ni sasa kama unajua kuua ni kama vile uchawi.
Sasa sio uchawi.
Ni kama uchawi, na kutolea mfano ni kama uchawi. Kwa sababu gani? Unapoamua kwenda kumfanyia ushirikina mtu au kumroga mtu, awe chizi awe taira, unatakiwa uelewe kwamba huyu mtu unachomfanyia hichi kitakuwa kina madhara kwa mama yake, labda ana mtoto au labda ana mke hivyo.
Kwani anayekuroga hajui kama una ndugu?
Si ndio? Yani ndio kama kuua. Yani unaona hizi.
Yaani mtu anakuvimbisha, anamvimbisha mtoto mdogo ambaye haongei chochote, anamvimbisha tumbo. Hebu fikiria, anamvimbisha mtoto tumbo mdogo ambaye haongei na hajamkosea lolote.
Yani sasa hao mabwana wamefanya ile tukio na wamejificha, lakini wako katika kutafutwa.
Sasa shida ni ukatili ambao umefanyika hapa. Shida ilianzia hapa kwa sababu wamefanya kitendo kibaya cha kumtoboa mtu macho. Yaani kwa vyovyote hawa ni wauaji.
Wewe hivi umeiangalia hii story kwa upande mwingine kwamba sehemu kama hii yenye thamani, kwa sababu si ni soko,
Kwa sababu
Yani utaratibu wa kulinda hii sehemu sio kwamba upo dhaifu, yani mpaka akakutwa mtu mmoja. Hiyo umeiangaliaje?
Nadhani unanifikirisha, lakini nikitazama aina ya masoko tuliokuwa nayo mengi ni hasa masoko haya ni masoko ya tuseme ni ya vifaa rahisi, ambayo kimsingi huwa wanakuwapo, lazima watu wa ulinzi wawepo.
Nitakupa mfano.
Kuna wale watu ambao wanalinda haya maeneo na uhafifu, nakubaliana na wewe ni hafifu kulingana na mali na rasilimali ambazo za watu ziko pale, lakini tukitazama kwa uhalisia, kuna maeneo unaanza kujiuliza, mwizi anaingia kufanya tukio sehemu ambalo ni sehemu ya wazi. Maanake hapa pia tujiulize pia, yani maanake serikali inabidi ifanye iongeze zaidi.
Inabidi kujiuliza. Kuna sio serikali tu, yani kuna hivi vikundi ambavyo vinakuwa vinaongozwa na watu. Kwa mfano, ukienda sokoni, mfano kama wewe ni mwandishi wa habari ukienda sokoni ukitaka habari sokoni, kuna baadhi ya watu wanaweza wakakupiga biti wakakwambia umependa mwenyekiti umeongea naye, unaona?
Sasa huku tutarudi na sungusungu hawa.
Umeongea na mwenyekiti wa soko.
Ndio.
Sasa ina maana ndio hapo mimi nasema yani kwamba kwa nini mpaka inafikia hatua huyu bwana mmoja anavamiwa, anafanywa kitendo hiki? Ina maana kwamba hapa kulikuwa kuna udhaifu wa ulindaji, yani huyu mtu mmoja peke yake ndo analinda soko hili. Mimi nitakupa mfano, kuna dada mmoja ambaye nilimsikia mmoja katika redio moja hivi, kuna kipindi fulani huwa kinakuwa kinazungumzia watu ambao kidogo wamekutwa na changamoto tofauti tofauti, kwa hiyo wanakuwa wanaomba msaada. Yule dada alikuwa na matatizo ya saratani. Na wakati bado yuko anauguza saratani yake, yani akidunduliza fedha ikusudi aweze kwenda kufanya matibabu Muhimbili, akaenda kuomba ajira ya ulinzi Kariakoo. Kama ushawahi kupita maduka ya Kariakoo hapa Agrey si wapi.
Ndio, ndio.
So unaona yale maduka ni maduka ambayo ndani yake kuna bidhaa zina thamani kubwa sana. Lakini wale watu ambao wanalinda pale nje ni watu ambao ni wa kawaida. Zipo sehemu zingine kuna wale security zile taasisi ambazo zinafanya ulinzi.
Watu ambao wanajiweza kifedha, wameweka watu.
Ehe. Lakini sasa mimi likanifikirisha sana, mtu kama huyu anaenda kuomba kazi ya ulinzi na akapewa kazi ya ulinzi, akalinda ile sehemu kwa muda fulani mpaka akapata pesa. Kama lingetokea tukio hapa katikati, kwa sababu huyu alivyokuwa anaeleza anasema nilikuwa naenda kulinda lakini siko vizuri, yani nina maumivu, lakini kwa sababu nataka fedha.
Sasa atalindaje?
Lakini alipewa kazi. Kwa hiyo maana unakuta kuna baadhi ya kazi zimedharauliwa kwamba ni za wanyonge, wakati zinahitaji watu wenye
Maanake mimi ndio maana siku ile story iliyopita tulisema kwamba jeshi la polisi litazamie zaidi hata kwa wale ambao wameshahitimu haya maeneo ya wamehitimu mgambo sijui wamehitimu sijui, yani wako nyumbani na ni watu ambao tayari wako kamili kwa kazi, lakini hawajaajiriwa. Tukazungumza kwamba hapa polisi na nchi pia ijadili kwa namna gani ambavyo ili kuondoa hawa watu ambao tayari wana mafunzo, kazi ziko nyingi mno.
kazi iko nyingi.
Inawezekana hawatoenda katika maeneo makubwa kama jeshini, hawatoenda kutumikia nchi kama askari kabisa, lakini wanaweza kuwa maeneo muhimu ambayo yanaingiza vipato. Kwa mfano tukasema hawa ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi wanapewa watu ambao wameshatoka Kariakoo kuuza nguo, alafu mtu usiku anarudi anaenda kulinda.
Usiku anakuja kuwa mlinzi. Sasa huyu ni rahisi kuchinjwa, yani huyu ni rahisi kufanyiwa tukio na watu ambao wamekuja kwa kujipanga.
Matokeo yake anafanya madhara. Yes. Yes. Kwa hiyo yes, ndio maana nikasema sasa inabidi hawa watu waangaliwe. Ajira zinawezekana zipo ila hatujajua ziko wapi. Serikali inaweza ikafanya utafiti na kuangalia kwa namna gani hapa hata baadhi ya watu binafsi wao wanapewa hao watu ambao tayari wameshapita kwenye mafunzo. Haya maduka ambayo tunasema yako Kariakoo, wao ili walindwe waende kwenye yes, waende kwenye jeshi la polisi.
Walindwe kwa usalama ambao
Jeshi la polisi lio linachukua watu ambao wameshahitimu, wanapeleka watu.
yani maana yake hapo yani maana yake jeshi lio lina ajiri walinzi.
Yes.
Yani jeshi lio lina kitengo cha walinzi.
Kabisa kabisa.
Umeona mbali sana. Yani kwa hiyo kuwe kuna Suma JK, sawa.
Manake unaona?
Kuwe kuna jeshi la wananchi Suma JKT, kuna zile security ndogo ndogo, zile kampuni ndogo ndogo.
Yes.
Kwa maana zile, yani serikali kama serikali iwe ina si nani na jeshi la walinzi au kabisa, kuna muhimu sana.
Tulizungumza hata siku ile. Wako hata scout wako nyumbani.
Kabisa.
Kabisa.
Wako skauti wengi sana wako nyumbani ambao wanaweza kufanya shughuli.
Au wale nasikia wale wanaitwa Suma JKT wale. Wallahi kweli ipo haja sana. Kuna watu ambao kiuhalisia wanahitaji sehemu za kulinda, na kuna sehemu mtu ukimpeleka unaenda kumuonea.
Kabisa.
Yaani unampa mtu kazi analinda ndani mabilioni.
Kabisa kabisa.
Mimi unajua sio hivyo tu. Mimi kuna sehemu nyingi napita unakuta kwa mfano hii sehemu watu wanauza vidani hivi. Dhahabu sui nini. Unakuta kasimama mtu mbele pale, yupo getini pale. Ni mzee, anasema sasa huyu mzee akipigwa ngumi moja tu tena kufa hapa, jamaa anavunja geti anaingia ndani.
Ambao kidogo nilikuwa sinaga mashaka nao ni Wamasai. Na ni kwa sababu hawa watu bwana hawana mafunzo, lakini wana morali sana.
Wana uzoefu
Sio uzoefu, wana morali ya
ya kazi.
yani nasema wana nguvu. Yaani huyu mtu anaweza kuwa yuko peke yake na akadhibiti kundi kubwa la watu. Hawa watu wana nguvu vibaya mno. Wana nguvu vibaya. Mimi na wakubali kwa sababu nimeishi nao. Yaani nawajua hawa watu wanaishi porini, wanakula vitu ambavyo shaka wewe huwezi kula.
Kwa vile vipo
Huyu mtu ukimsogelea anaweza kufanya, ana nguvu vibaya mno. Na akipandisha ile morali anakuwa ni mtu mwingine.
basi sasa.
Kidogo hawa tulikuwa tunasema wanaweza kufanya shughuli hizi. Na wenyewe pia wanaipenda shughuli ile. Wako ukiwakuta wako wengi katika maeneo wametagaa, siku nawakuta wako katika maeneo hayo na yanakuwa salama kweli.
Yaani mtu na maana afanye kazi ambayo pia ana uwezo wa kuifanya.
Na yes. Lakini sio kama mtu kama huyu umemtolea mfano hapa.
Mtu mgonjwa anapewa, anatafuta fedha, anapewa kazi.
Mtu anaumwa kwa sababu anatafuta kipato, kaenda kutafuta
Tukasikiliza hii video ya makamishna ambao walikuwa wanazungumza juu ya hii kadhia.
Fanya matukio yale hawatoki Urambo wala Usoke, lakini watu wa Usoke tumehusika. Hawawezi wakatoka walikotoka bila mwenyeji wao kuwa ni sisi au miongoni mwetu. Na wako watu tunawajua, watoto wa fulani wanajulikana kwa tabia zao na mienendo yao. Hatusubiri, msako unaanza sasa, na leo hapa tutapiga kura za siri. Wale wezi wote watakaoshukiwa wote wako watakaotajwa mara nyingi, utatuambia na utatusaidia.
Wajisalimishe kwa jeshi la polisi. Wasipofanya hivyo, tutawakamata muda sio mrefu. Kama hawapo hapa, basi wafikisheni hizo salamu.
Wale ambao majina yao yatajirudia rudia, kwa maana wataandikwa na kusemwa mara kadhaa, hao watakuwa ni wateja wetu. Tutarudi hapa, tutamsaka mmoja baada ya mwingine. Yaani ukilogwa ukatoroka, maana yake wewe ndio mhalifu. Wanyamwezi wanasema hiyo ni admission of guilty. Yaani kama mahakamani umekiri makosa mwenyewe, kwa tena unatoka kwenye ile kuwa mshukiwa unakuwa mhalifu mwenyewe. Kwa hata nguvu za kukusaka tunaziongeza maradufu. Tutashirikiana na wenzetu popote utakaposomeka mnara wako, popote utakaposomeka, tutakusaka, tutakurudisha, na rasmi utakwenda kukabiliana na mashauri ambayo sasa yanakuhusu.
Ni matukio ambayo tunayakemea kwa kiwango kikubwa sana, ili kusudi jamii yetu iweze kuwa salama, jamii iweze kufanya biashara vizuri, jamii iweze kufanya kazi za kilimo vizuri, jamii iweze kufanya kazi mbalimbali vizuri, ikiwa ni pamoja na ufugaji. Lazima usalama uwepo, na usalama huu hauwezi ukawepo kama kuna watu miongoni mwetu ambao wanakuwa hawako pamoja nasi. Kwa wale wote ambao hawako pamoja nasi, tutawabaini na hatua kali za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani na kupewa adhabu kwa mujibu wa kosa walilotenda.
Naam, hiyo ilikuwa ni sauti za maafisa wa serikalini akiwepo kamishna wa jeshi huko Tabora, ambapo walikuwa wanazungumzia kadhia hiyo. Ama bwana wako wanasakwa na wameambiwa wajisalimishe.
Kama ambavyo imeeleza serikali kwamba ina mkono mrefu, basi nadhani na nimependa hiyo story inasema wajitokeze wenyewe kabla mkono mrefu haujawafikia, maanake kama wataendelea kusubiri hawatofika.
Mkono mrefu. Unajua lakini unajua mkono mrefu ina maana mbili lakini. Sio ndio ile mkono wa birika, mkono wa birika maana yake ni sawa.
Kuna mkono mrefu pia unaweza ukadokoa kitu kwa mbali.
Udokozi. Sasa sijui serikali itakudokoa kabla haijakudokoa.
Tuone kwenye story nyingine mwenye ambayo inazungumzia masala mazima mukhrij yatatokea hapo.
Haya, stori yetu nyingine ambayo ni stori namba 4 kwa siku hii ya leo. Sawa. Stori inasema kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama Flora Sangiwa ameonya kuhusu ongezeko la usafirishaji haramu wa binadamu hususan watoto kutoka nchi jirani wanaoletwa kufanya kazi za ndani na mashambani wilayani humo. Afisa ustawi wa jamii Swaiba Chemchem alisema zaidi ya watoto 150 hukamatwa kila baada ya miezi mitatu wakiwa wametoka Rwanda na Burundi kwa nia ya kutumikishwa, huku wengine wakihusishwa na mashamba ya tumbaku. Mkuu wa program kutoka shirika la Wote Sawa, Dimitila Faustin alisema shirika hilo limekuwa likiwahudumia watoto wanaotumikishwa kinyume na cha sheria na linaendesha kampeni ya kupinga ajira kwa watoto na kusisitiza ajira zenye staha na wafanyakazi wa ndani.
Ajira kwa watoto.
Manake hapa story hii watoto hawezi kuwa na ajira.
Maana watoto hawezi kuwa na ajira. Mtoto anakuwa vipi?
Manake hapa story hii inazungumzia
Unajua
watoto wanaotumikishwa kwenye
Kahama ni kama vile unavyoona daraja.
ni daraja, ndio
Kwa sababu unajua Kahama ukitaka kwenda kwa kina Abdul Qawi kule ni karibu sana. Ni hapa tu.
kwa wazee wa
Sasa kina Abdul Qawi kule wamepakana. Unajua kina Abdul Qawi kule unaweza kukuta kuna wale wanaitwa Wahaya wale Wahaya Kiaka. Alafu pale pale kuna Waganda Kiaka.
sasa. Kawi mwenyewe si ndo Mhaya.
Wale sasa si ndio yani Kawiyu yeye ukimwona kama vile mtu wa Rwanda Rwanda hivi.
Mhaya Kawi ni Mhaya gani sasa?
Unajua sasa wale unajua ndio hapo sasa yani kwa mfano Wahaya wao wanakuwa ni watu ambao wamechanganya sehemu nyingi. Kuna Wahaya paka wazungu.
Basi basi ndio maana nilikuwa natafuta hilo tu.
Mama yetu Jannat Majula asije akatutafuta. Kwa hiyo maana kuna baadhi ya makabila yanakuwa kidogo yanashabiana na watu tofauti. Kwa mfano hata ukiangalia Wasukuma wanakuwa wanafanana kidogo hata katika uzungumzaji wao na Wanyamwezi. Huwezi kuwafahamu mpaka wenyewe wao wanajisikia katika uzungumzaji wao. Lakini kwa mfano hata kule hiyo barabara ambayo ukipita Kahama ndo huko unapita Chato si wapi huko ni kama boda.
Sasa.
Kwa hiyo ni karibu sana na sehemu zile ambazo zipo za mpakani. Sasa ni sehemu ambayo imetumika kama chimbo la kupeleka watu. Kwa mabasi yale yanayofika pale yale yanayotoka huku yanayotoka na hazina ya vijana, watoto wengi sana wadogo. Na kama unakumbuka tulizungumza katika hashtag kipindi kilichopita, ilikuwa nadhani ni Mbeya si ile?
Story ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa inahusu mambo ya uhamiaji, ilikuwa Kigoma.
Kigoma.
Wale madogo wengi waliokamatwa kama ile picha tuliiona, wengi walikuwa ni watu vijana, ni miaka 14, 15, 18 hapo.
Kwa maana hiyo story hii imekita zaidi kwa watoto ambao wanatumikishwa kazi na wakiwa wanaingizwa nchini hapa kwa njia haramu, na lengo ni kutumikishwa kazi za ndani, na wengi pia tunawaona wanafika mpaka Dar es Salaam hapa.
Ni wengi sana, ni wengi sana kabisa. Na wanalipwa kwa
Story nyingi ushawahi kuzisikia mitandaoni, mtu anakuambia amekuja Dar es Salaam ameambiwa kuna kazi, mwisho siku mara sio kazi ambayo anapewa ndani, mwisho siku anachukuliwa anapelekwa kujiuza, mwisho siku ndo anaona ndo mtaji wake, na ukimtoa hapa anaona ataishije, na kurudi kwao pia hawezi tena, anaona ni changamoto.
Pelekwa kabisa. Na sasa mtoto akishazoea anaona ni changamoto.
Kwa hiyo matatizo.
Sasa tukamsikilize huyu hawa maafisa kutoka serikalini, na mmoja kati yao alizungumza kitu ambacho kidogo mimi kilinichekesha, kwa sababu alisema kwamba unakuta anatoka mtu mhamiaji kutoka labda Rwanda au Burundi, akifika pale Kahama, unajua kama Wasukuma ni wengi sana, anajifunza Kisukuma. Kwa hiyo akianza kusoma Kisukuma utamwambia nini?
Anakuwa Msukuma.
Twende tukaangalie hii video.
Kahama unaweza tukasema business center, lakini ni center ambayo inapokea watoto wengi kutoka nchi zetu za karibu, Rwanda na Burundi, ambako kumekuwa na vita ya muda mrefu. Kwa watoto wanakuwa kule makambini wanatoroka. Senta ya kwanza kubwa ya kibiashara ni Kahama, wanafikia Kahama. Kwa kila siku mabasi ya kutoka Kigoma, Kibondo, Kakonko huko yanamwaga watoto hapa. Sasa watoto wakifika hapa wanapokelewa na watu. Aidha wanapokelewa na watu au wanadaa kwa pale stendi. Kuna watu ambao wanawaagiza kabisa, ambako ndo tunaenda kwenye ile trafficking sasa ya watoto. Kuna wale ambao wanawasafirisha, lakini wengine wanaingia kiivo. Unaona? Kwa hiyo wanaenda sasa kupelekwa kutumikishwa.
Tumekutana wale wenyeji wa hapa, tumekutana na hizo scenario nyingi sana za aina hiyo, unakutana nao wengine anaajiriwa bila ujira au ujira mdogo sana, anakuwa anauza mayai. Sasa tunaingia kwenye child labor, na sisi tumekuwa ni janga sasa hivi Tanzania, yani tunapokea watu kutoka hao majirani zetu kutoka sehemu yoyote wanakuja, na wengi wanakuja wanajificha, wakijificha wanajifunza wengine Kisukuma kidogo, Kiha, halafu wanajidai ni Wasukuma au Waha. Kwa hiyo ndo tatizo kubwa tunalokutana nalo.
Ni kweli Kahama kumekuwa na tatizo la usafirishaji haramu wa binadamu haswa watoto, na wanakuja kwa dhamira ya kutumikishwa. Kwa hiyo tatizo hilo sio dogo, ni kubwa, kwa sababu tumeshafanya, tunaona tunapokea kila siku watoto. Kila basi linaloingia kutoka Ngara, Kigoma lazima liwe na watoto. Kwa hiyo imekuwa tatizo kubwa. Lakini sisi kama halmashauri na kushirikiana na wadau tofauti tofauti tumeshaanza kulifanyia kazi. Hatua ya kwanza tumeanzisha dawati la ustawi wa jamii katika stendi zetu za Kahama, ambapo tunakagua kila basi linaloingia kuona kwamba lina watoto, na mtoto tutakayempata basi tunamkamatia hapo na kufanya taratibu zingine ikiwemo kumrudisha katika familia yake.
Wakifika hapa, maanake ni kwamba wanafanya kazi za kutumikishwa, ikiwa ni pamoja na kwenye mashamba. Kwa mfano, ukienda tu hapa kuna halmashauri moja inaitwa halmashauri ya Ushetu, ambapo kuna mashamba mengi sana ya tumbaku.
Tumekuwa tukipokea watoto wengi katika ofisi yetu ya Ngara wakitokea Kahama, na wengi wao unakuta ni umri wa kuwa shule, lakini waliachiwa shule na wakaja kufanya kazi katika umri mdogo, au wamepitia madhila, ukatili katika kazi mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya wilayani Kahama. Kilichotuvuta zaidi ni kutokomeza au kuzuia kabisa ajira kwa watoto, ambazo watoto wengi tumeona kama alivyoeleza afisa ustawi wanafanya katika hizo kuuza vitu mbalimbali pembezoni mwa barabara, lakini pia kwenye kazi za nyumbani wakipitia ukatili. Kesi nyingi za usafirishaji haramu wa binadamu hasa watoto ambao wanakuja katika ajira hapo wamekuwa wakisafirishwa pia zaidi, na ukizingatia Kahama ni eneo la kimkakati, ni eneo la kibiashara. Hii ni lina biashara, ni eneo la kibiashara ambapo pia tunasema kwamba sehemu ambapo kuna biashara watu ni wengi, huduma ni nyingi, pia na changamoto huwa zinatokea zinakuwa nyingi.
Sheikh Hassan.
Haya, na hiyo ni tunataka kusikiza sauti za
Sauti ya sasa hapo amesema kwamba watu wanajifunza Kisukuma. Wanajifunza Kisukuma. Hivi Kisukuma na Kihaya iko wapi chepesi? Sema Kihaya kigumu.
angalau nilienda Mwanza Kisukuma siku mbili tatu nikaanza kukisikia. Nilipata mwalimu wa Kisukuma.
Kihaya ni kigumu kweli kweli.
Lakini Kihaya inabidi nikijaribu, lakini jina tu la
Miongoni mwa watu ambao waga wana influence kubwa sana katika kujengea kujua lugha yao ni Wahaya. Yaani wewe ukisema uende ukae Bukoba miezi 6, ukirudi lazima unajua Kihaya. Mimi nilienda, nakumbuka ilikuwa kipindi cha uchaguzi kwa 2003 ile sijui kitu kama hicho.
Halo. Kwa hiyo ndio maana unaongea ongea Kihaya.
Nirudi najua Kihaya vizuri tu.
Basi ndio maana unamsumbua sana Binego.
Kawiyu.
Naona unamsumbua sana. Mtazamaji, hizo ni stori zetu kwa siku ya leo, na hivi sasa tuende kwenye tukasikilize video Hassan Ahmed kutoka Kenya, Mombasa.
Tuende kwenye video iliyo trendi ya Sheikh Hassan Ahmed kutoka Kenya.
Shekhe langu hilo. Hebu tumsikilize Sheikh Ahmed amezungumza nini.
Allah akikukatalia huwezi, na akili yako yote na afya yako yote na maarifa yako yote, Allah akisema hili lisikufikie halitokufikia. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli yusibu bihi man yasha. Ni Allah peke yake ndiye anaweza kukuondoshea mazito ulionayo, ndiye mwenye kukuletea mazuri utakayo, na hakuna mwenye kuzuia lile alilokuandikia Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukitaka kufaulu, steji ya kwanza kuwa na mahusiano mazuri na nani? Allah tabaraka wa taala.
Haya. Huyu ni Sheikh Hassan Ahmed kutoka kule Mombasa, Kenya, na ametueleza hapa mafanikio yako yanapatikana kwa njia moja tu, sio nyingine, ni kumtegemea Allah. Na kama ambavyo tumetoka kusikiza video hiyo, ndio itakuwa inatuhitimishia Kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Hakika tumejifunza mengi katika story ambazo tulikuwa nazo hapa. Bila shaka tumeondoka nazo kwa kina. Tukumbushane, story ya kwanza ilikuwa ni kutoka Umata, mmoja wa maimamu ambaye alikuwa anahusiana na amani, lakini story yetu ya pili ilikuwa ni story ya TRA ambayo watu walipa kodi wanaokimbia kimbia wamepewa elimu na elimu inaendelea kutolewa kwao.
Ilikuwa inamhusu mheshimiwa kabisa
Lakini story yetu namba 3 ilikuwa ni story kutoka Tabora, ambayo hii ilikuwa inazungumzia bwana aliyechomwa na vitu vyenye ncha kali katika maeneo yake ya macho na amefariki.
Bwana Nasoro Mgalula alifariki,
Afariki. Haya, na story yetu namba 4 ni story kutoka Kahama ambayo wahamiaji haramu wamekamatwa huko watoto 150 ambao walikuwa hawa wanaingizwa nchini kiholela na wamekamatwa huko
na ni kila wanasema hukamatwa kila baada ya miezi mitatu kutoka Rwanda na Burundi, maana ni zoezi ambalo lilikuwa limeshashamiri
kila baada ya miezi mitatu. Limekuwa endelevu, na bahati mbaya ni watoto wadogo ambao wanaingizwa hapa na wakifanyishwa kazi ambazo hazipo kisheria kiupande wao. Wana bado ni wadogo na lakini wanaenda kulimishwa, lakini kufanyishwa kazi za ndani. Na kama ambavyo tumesema, wengine wanasafirisha kuwaleta katika miji mikubwa na kufanyisha kazi ambazo hazina uhalali. Na kwa kupitia hiyo tukasikiza video ya iliyo trend wiki hii ya Sheikh Hassan Ahmed, na hapo ndo tumekomea kwa siku hii ya leo.
kabisa.
Sisi tukwambie tu kwamba bado mambo ni mengi mno na tutaendelea kuwa na wewe hapa kila ifikapo siku ya Jumanne. Hakikisha saa 11 kamili unaketi kwenye runinga yako na kusikiliza mengi ambayo yameweza kutrend, na sisi tutazungumza hapa kwa namna moja na nyingine ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tunapata manufaa mazuri kweli kweli. Langu jina ni Idris Mwaita, kwa na ndugu yangu hapa
Mimi naitwa Issa Nguchuke, hii ni treni ya Africa TV2, usichoke. Bado tunaendelea japokuwa inatumia makaa ya mawe.
ya mawe, lakini tutaenda kushuka sehemu inshallah.
Tutahakikisha inatumia umeme inshallah. Inshallah.